Utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, Bwana. Pokea utukufu Jehova.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, Bwana. Pokea utukufu Jehova.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, Bwana. Pokea utukufu Jehova.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, Bwana. Pokea na heshima milele.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, Bwana. Pokea utukufu Jehova.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Shangwe, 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 shangwe. Tunamrudishia Baba yetu utukufu, maana yeye ndiye anapendeza kila wakati. Haleluya. Haya, twende mikono juu. Twende. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Bwana pokea.
Ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, pokea utukufu, heshima Baba.
Haleluya. Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio Bwana, pokea utukufu Jehova.
Haleluya. Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio Bwana, pokea utukufu Jehova.
Haleluya. Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio Bwana, heshima utukufu ni zako.
Haleluya. Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote.
Haleluya.
Pokea Mesia.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio Bwana, pokea utukufu, pokea, pokea.
Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi ya juu. Twende makofi yetu, twende.
Haleluya.
Ninakuachia Tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, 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 ninakuachia Tata.
Ninakuachia Tata, ninakuachia Tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, ninakuachia Tata.
Nilipata Mungu wangu, nikapata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Baba, Baba.
Baba, Baba.
Baba,
Baba, Baba.
Sifu Baba. Shangilia Baba.
Asante Yesu.
Ta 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 ta.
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 Tata wa unenya.
Ta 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 ta.
Tata ne musumbe.
Ta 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 ta.
Ai, ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Kwata kawaya. Kwata kawaya. Kawaya ka Yesu. Ashika gitaa. Ashika gitaa. Gitaa ya Yesu. Gitaa ya Yesu. Gitaa ya Mesia. Haya, tucheze Bwana, tucheze Bwana, tucheze Bwana.
Asante Yesu Bwana.
Sifu Bwana, ah, ah, sifu Bwana, eh, eh. Eh, moyo wangu, ah, ah, sifu Bwana, eh, eh.
Sifu Bwana, eh.
Sifu Bwana, ah, ah, sifu Bwana, eh, eh.
Sifu Bwana,
Ta, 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta, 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 ta.
Ta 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 ta.
Tata ne musumbe.
Ta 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 ta.
Tata ine wito.
Ta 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 ta.
Ta, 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 ta.
Ta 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 ta.
Shangilia tata.
Ta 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 ta.
Inua Baba, inua, moyo wako mwabudu. Inua Baba, inua, yeye ndiye Yahweh. Inua Baba, inua, yeye ndiye Mungu. Inua Baba, inua, yeye mponyaji. Inua Baba, inua, yeye jemedari. Inua Baba, inua, yeye Mungu wetu. Inua Baba, inua, vigelegele kwake, vigelegele kwake, vigelegele kwake, vigelegele kwake. Moyo wako usichoke, inua Baba, inua, moyo wako usichoke, inua Yahweh, inua, yeye mponyaji. Inua Baba, inua, inua Yahweh, inua, inua Yahweh, inua, inua Yahweh, inua, inua Yahweh, inua. Shangilia yeye, shangilia, inua Baba, inua, moyo wako msifu, inua Yahweh, inua, moyo wako msifu, inua Baba, inua, yeye jemedari, na Simba wa Yuda, inua Baba, inua, inua Baba, inua, inua Baba, inua, inua Yahweh, inua, inua Yahweh, inua, yeye ni Baba, yeye jemedari, mkuu wa vita, inua Yahweh, inua, Simba wa Yuda, mwanzo na mwisho, jemedari, jemedari, haya vigelegele, haya vigelegele, vigelegele.
Simba. Wapi shangwe na vigelegele? Yeah. Chini, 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 chini. Angalia jirani yako, mwambie unamfanyia pasta ama unamfanyia Mungu. Uliza jirani yako, unamfanyia pasta ama unamfanyia Mungu? Wapi? Kula muziki wa Yesu, kula tu kwa raha zako, nyimbo zinatosha, kula kwa raha zako. Daudi akacheza mbele za Bwana na Baba akasema, nimepata mtu aliyependeza moyo wangu. Cheza tu kwa staili yako nataka. Hakuna mtu atakuwekea maksi, hakuna mtu atakuondolea maksi. Chini, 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 chini. Weka tabasamu bwana. Huwa sababu pengine ni leo, kesho haujui. Weka tabasamu hata kama matatizo yako, lakini weka tabasamu. Mwambie Bwana, ninajua hii hali utaiondoa. Wapi shangwe na vigelegele? One, two, three, four. Patia high five mwenzako, mwambie karibu, mwambie karibu katika ibada. Haleluya, haleluya. Patia tena high five, mwambie karibu, mwambie uko smart, umeng'ara, na mwambie nakupenda na upendo wa Kristo Yesu, maana ni upendo wa agape, haupunguki wala haupungui. Two, three, four. Praise and worship mkono. Baba lazima amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, watoto wa Kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baraka amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baraka amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Ulinzi amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, ulinzi amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baraka amekupa Yesu wangu, hakuna.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Wokovu amekupa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Watoto amenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Watoto amenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baraka umenipa Bwana Yesu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba na mke umenipa, nashukuru, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba na mke umenipa, nashukuru, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Asante. Kama na kitambara toa, kama na kitambara toa. Ah, andaa moyo wako kwa ibada, andaa moyo wako. Kama na kitambara toa, hata kama ni mtandio toa. Ah, Baba anapendezwa na sifa, anakaa katikati ya sifa za watu wake. Twende, twende, twende. Peperusha, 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 peperusha. Wamekudharau, Bwana ametenda. Peperusha, twende, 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 twende.
Asante Yesu.
Alifanya na furaha. Pendeza Bwana, usimpendeze. Pendeza aliyekuumba. Pendeza aliyekuumba aliyekuiona. Teremsha, peperusha. Haya, ruka kidogo. Ruka, najua baridi nyingi. Kidogo tu. Asanteni vijana. Asante vijana kwa watoto wangu wanaruka. Watoto wa baba wanaruka. Ah, twende, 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 twende. Ruka, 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 ruka pendwa. Twende. Hiyo ni ibada mbele za Bwana. Hiyo ni ibada mbele za Bwana. Hiyo ni ibada ya kumpendeza Bwana, si mwanadamu. Twende, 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele? Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Yesu, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna
Watoto.
Kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Yesu, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Baba, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Inua macho yako mbele za Bwana. Yesu, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Amekupa uzima. Amekupa wokovu. Baba, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Yesu, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Yawe, hakuna awezaye.
Kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Inua mikono yako, mwambie Bwana ni asante.
Asante Bwana.
Mwambie Bwana ni asante.
Asante Bwana.
Nakuabudu, nakuabudu Baba, wewe ni chanzo cha uhai wangu Baba,
Nakuabudu.
Mwambie Bwana nakuabudu. Haleluya.
Wewe ni chanzo
cha uhai wangu. Nakuabudu Baba. Tuliabudu jina la Bwana. Haleluya. Nakuabudu Bwana. Wewe ndiwe chanzo.
Wewe ni chanzo
cha uzima wangu. Haleluya. Tunakuabudu Bwana. Wewe ni chanzo.
Wewe ni chanzo
Haleluya. Nakuabudu Bwana. Nakuabudu Bwana. Wewe ni chanzo
Wewe ni chanzo
cha uzima wangu. Nakuabudu Baba. Nakuabudu Baba. Wewe ni Baba.
chanzo Cha uzima wangu.
Inua tu mikono kama unajua Mungu ndio sababu.
Haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wema wako. Asante kwa
Reason why I lift my hand, why I lift my voice, why I sing to you. Oh, you are the reason why my life today. I am here to say it's all because of you, Father. You are the reason why I lift my hand, why I lift my voice, why I sing to you is the reason. That's why this morning we wake up to give him all the worship that he deserves.
Patie utukufu na ibada ambayo inastahili.
We cannot do anything without the presence of God.
Hatuwezi fanya chochote bila uwepo wa Mungu.
We are here because we need the presence of God.
Tuko hapa kwa sababu tunahitaji uwepo wa Mungu.
The presence of God is our strength.
Uwepo wa Mungu ndio nguvu zetu.
He is the reason we can move.
Ndiyo sababu kwa sababu tunaweza tembea.
He's the reason we can walk.
Ndiyo sababu tunaweza tembea.
He's the reason we can see.
Tunaweza
He's the reason we can see.
Tunaweza ona kwa sababu yake.
He's the reason we can raise our hands and worship Him.
Tunaweza inua mikono yetu kwa sababu
You Father.
It's all because of you.
Oh, you are the reason. You are the reason. You are the reason. Just tell him, Father, you are the reason, God.
Mwambie wewe ndio sababu.
Tell him, Father, you are the reason. Just worship.
You are the reason.
Oh, you are the reason. Oh, you are the reason. Oh, you are the reason. Wewe ndio sababu Bwana kwa nini tunaishi. Ndio maana tunakuabudu Baba. Sina mwingine Baba.
Sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana,
Kimbilio langu ni wewe Bwana. Sina mwingine. Oh Baba, kimbilio langu ila Baba. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine.
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana,
Kama unaamini asubuhi ya leo, mwambie tu Bwana, sina Mungu mwingine ila ni wewe Yehova. Msaada wangu Bwana, mimi
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana,
ila wewe, kimbilio langu ila ni Bwana tu, sina Mungu mwingine ila tu Yehova, sina Mungu mwingine ila ni wewe Bwana, sina Mungu mwingine ila ni Bwana wangu. Oh Baba, nakuabudu. Oh, mwambie kwa mara nyingine, sina
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
ila Bwana wangu, kimbilio langu. Eh, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina Mungu mwingine.
Thank you, Jesus.
Nataka nikujue Bwana.
Wewe peke yako,
Inua tu sauti mbele za Bwana, mwabudu.
sina mwingine, kimbilio jingine sina.
Oh Baba, wako wapi wanaomwabudu Bwana na kumwambia Mungu tunakuabudu? Ila wewe Bwana, kimbilio letu ni wewe. Nani kama wewe
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
kama unaamini Bwana Baba, kuna kama wewe Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
unastahili Bwana, unastahili Baba. Sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii, sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii Baba,
Sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii,
Baba,
sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii,
haleluya, sijaona,
sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii,
onyesha upendo katika maisha. Haleluya,
sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii, sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii,
sijaona, haleluya, sijaona,
sijaona kama wewe mwenye upendo namna hii,
sijaona Baba,
sijaona kama wewe mwenye upendo
haleluya, Yesu astahili heshima na utukufu.
Mwambie. Yes, Lord. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
mwabudu Bwana. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima. Mwambie tena. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima Baba. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu pamoja, tunainama.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu,
Haleluya! Tena mikono Baba, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, tuinua mikono, tunakuabudu Baba. Mwambie tena,
tunainama,
yeah.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu,
Tuinua mikono Bwana, tunakuabudu kwa mara nyingine, mwambie
tunainama,
haleluya,
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu,
tunakuabudu Baba. Tunapiga magoti,
tunapiga magoti,
tunasujudu Baba,
tunasujudu,
tunanyenyekea,
tunanyenyekea, tunakuabudu,
tunakuabudu Baba, tunapiga magoti Baba, tunasujudu mbele zako,
tunapiga magoti, tunasujudu,
tunanyenyekea,
tunanyenyekea, tunakuabudu.
tunakuabudu, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Yahweh, ila tunakuabudu, tunakuinua Baba. Wewe ni kimbilio letu Bwana. Ziko wapi sauti za wateule zinamwabudu Bwana? Even in my darkest moment, Papa, you show for me. What did I do to deserve this kind of love? What did I do to sit at your right hand? What did I do? Hey. Oh. I'm amazed. I'm amazed. I'm amazed. I'm amazed. I'm amazed. I'm amazed. I'm amazed.
Nashangaa, nashangaa, nashangaa
By the love of God.
kwa upendo wa Mungu.
He sent his own son.
Alimtuma mwana wa pekee,
He left his throne in heaven.
aliacha mbingu tukufu.
He went on cross for our sins. I'm amazed.
Nashangaa.
I'm amazed. The only King of heaven.
Mfalme pekee.
Ah. Ah. I'm amazed.
Nashangaa.
Nataka mwabudu Mungu kwa ufunuo mbele zake. Utizame msalaba unaoinua macho yako mbele zake, mwabudu Bwana.
Hallelujah.
I'm amazed.
Giza letu.
Ah! Even in our darkest moment, the Lord came
Wakati ukiwa katika giza lako, Bwana anakuja
for you.
kwa ajili yako, ni kwa ajili yako.
For you. Just raise your voice and say, Father, thank you.
Inua sauti yako, mwambie Baba ni asante,
Even in my darkest moment,
hata kama ni wakati wangu wa giza.
Papa, you lit up my world.
Baba,
Ah! Even in my darkest moment,
katika giza langu,
Yeshua HaMashiach. Even in my darkest moment,
hata katika giza langu,
we bless you, Master. Even in my darkest moment, Bless you, Jehovah.
hata kwenye giza langu. Asante Bwana Yesu,
Even in my darkest moment, I worship you.
hata kwenye giza langu. Oh, asante Yesu, asante Bwana kwa kunipenda kiasi hiki. Oh, nasema ni asante, asante Yesu, asante Bwana.
Ah, ah,
Oh, wewe ni mwema, hakuna aliye kama.
ah. In my darkest moment, Papa, you lit up my world. What did I do to deserve this kind of love?
Fanya nini kustahili upendo namna hii?
What did I do to sit at your right?
Nifanya nini kuketi katika mkono wako kuume?
What did I do?
Nifanya nini? Oh, hakuna kitu nimetenda Bwana, neema yako tu. Oh, asante Yesu, asante Bwana. Oh, asante.
God is touching his people. If you just surrender before him, God is touching his people.
Mungu anagusa watu wake unapojisalimisha kwake.
It doesn't matter the darkness that you are in.
Haijalishi giza lililoko mbele yako,
Night may endure for a night,
siku itakuja, lakini asubuhi Baba anakuja.
but joy is coming in the morning. I'm amazed by how you came.
Shangaa jinsi ulivyokuja,
I'm amazed you came through for me.
ulinijia mimi
Even in my darkest moment.
hata katika wakati wa giza.
Papa, just worship the Lord. Just worship the Lord.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana,
Give him all your heart.
patie moyo wako wote, patie moyo wako wote, patie moyo wako wote.
Give him all your heart. Give him your heart. Mwambie Baba nakuabudu kwa maana singekuwa ni wewe. Inua tu sauti mbele za Bwana kwa sababu ya rehema na neema zake maishani mwako. I'm amazed. I'm amazed.
Nashangaa
I'm amazed you came through for me.
ulinijia mimi, nashangaa, nashangaa
I'm amazed. I'm amazed. Ah.
ulinijia mimi.
Others, we did not deserve the grace of God. Hatukustahili neema ya Bwana, lakini ni neema tu imetushika.
Ndio.
Mwambie Baba, ninakuabudu asubuhi ya leo. Yafunge tu macho yako mbele za Bwana, concentrate with God. Mwambie Baba, nakuabudu.
Shughulika Baba, nakuabudu.
Sometimes you don't need a song.
Wakati mwingine hauhitaji wimbo, unahitaji moyo uliovunjika tu.
All you need is a broken heart. Mwambie Baba, nakuabudu.
Mwambie Baba, nakuabudu.
Mwambie Baba, thank you for your mercies, God.
Asante kwa rehema zako Mungu, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu ya neema umenionyesha.
Thank you because of your love. Thank you for the grace that you have shown me. It's only grace that has kept us.
Ni neema ambayo umetuweka, ni kwa rehema zake tu.
It's only His mercies.
Asante Yesu, asante Mfalme wa amani, asante Yesu kwa rehema zako, asante kwa pendo lako kuu, asante Yesu kwa umbali umetuleta Bwana. Ni neema tu yako Bwana, hatukustahili.
You are holy, Lord God Almighty.
Nasema ni asante.
The earth is full of your glory. You are holy, Lord God Almighty. The earth is full of your glory. You are holy, you are holy. Tell Holies of holies. I enter through the blood of the Lamb. In heaven,
Mbinguni
kukasikika sauti. And the voice was, "Who shall I send?"
sauti ikasema, ni nani nitakayemtuma?
And everybody was quiet.
Na kila mtu alikuwa amenyamaza.
There was a moment of silence.
Kulikuwa na wakati wa unyamavu, kulikuwa na wakati wa kunyamaza,
There was a moment of silence because nobody could agree. Nobody could agree to come and die for us.
Hakuna mtu angekubali kufa kwa ajili yetu.
But the Bible says,
Biblia inasema Yesu
Jesus, who was the begotten Son,
ambaye ni mwana wa Mungu pekee
said, "Send me, Father.
alisema, Baba,
Send me."
nitume,
That's why we can enter into the holies of holies
na kwamba tunaweza ingia katika patakatifu pa watakatifu kwa damu yake tu, kwa damu yake.
by his blood. By his blood. That's why you have the reason to worship him.
Sasa tuko na sababu ya kumwabudu yeye,
For that one act of obedience.
kwa sababu hiyo ni utiifu.
Unaweza kuinua mikono na kumwambia Baba, thank you. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy, is holy, Lord. For your name is holy, is holy, Lord. Sing again. For your name
Is holy, is holy,
Lord. For your name is holy, Lord. For your name is holy, holy, holy
is holy.
You're holy, Lord. You're holy, Father, you're holy. You're holy, you're holy, you're holy.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
You're holy, holy, holy.
Wewe ni mtakatifu, mtakatifu.
We cry holy, Lord God Almighty.
Walia mtakatifu.
The earth is full of your glory, Father. We cry holy, we cry holy. There's a mighty presence of the living God.
Katika uwepo mkuu wa Mungu aishie.
Just open your heart and say, Father,
Fungua moyo wako na useme, Baba,
I'm here this hour. I'm here, King of Glory.
niko hapa, mfalme wa falme.
I'm here, I'm calling upon your name.
Niko hapa kuliitia jina lako.
I'm here, Father.
Niko hapa Baba, ninakuita wewe Bwana,
I call you, Lord. Have mercy on me again, Father.
nirehemu tena.
As I worship you, do not pass me by.
Ninapokuabudu usinipite.
Eh, inua tu sauti mbele za Bwana tumwabudu.
Asante Bwana.
Mwambie Baba tunakuabudu. Mwambie Baba tunakuhimidi. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangaa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Tuimbe pamoja. Nashangazwa
Rehema zako Yesu,
Asante.
Asante kwa rehema.
Kama unajua Mungu amekurehemu, mwambie tena. Haleluya, mwambie tu Mungu asante.
Rehema zako Yesu,
Asante kwa rehema. Nashangazwa
nashangazwa
kwa rehema zako. Haleluya.
Yesu,
Thank you, Lord.
Asante kwa rehema.
Mikono
Nashangazwa Kwa rehema zako
mikono yako juu. Mwambie Bwana asante asubuhi ya leo.
Yesu, asante kwa rehema.
Mwambie asante.
Nashangazwa kwa rehema zako Yesu,
Thank you, Lord.
Asante kwa rehema.
The car was about to hit me, but thank you for mercy, Lord.
Nashangazwa kwa rehema zako Yesu,
That disease, my friend. Thank you.
Asante kwa rehema.
I am amazed by how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Tell him as you know.
Lord, I'm amazed how you show me mercy.
Lord, Baba, mwambie tena.
Chineke mo, thank you for your mercy.
Lord, I'm amazed.
I'm amazed
How you show me Chineke mo,
mercy. Chineke mo, Thank you for your
Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Father. Thank you for your mercy. Thank you, Lord. Thank you.
How you show me mercy.
Tell me, Father.
Chineke mo, thank you for your mercy.
Nashangaa
Nashangazwa
na rehema za Bwana.
Kwa rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Je, una jambo la kumwambia Mungu ni asante?
Yesu, asante kwa
Yesu, asante kwa rehema. Ah, thank you for your love. Thank you for your mercy, Lord. Thank you, Lord. Thank you for your mercy. Thank you for the grace that you have shown me, Lord. Hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze.
Yesu, Baba,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende, usiniache. Ah. Ulisema naposhindwa, Bwana mwite. Haleluya. Hivi leo kama aliweza kuliita jina la Bwana, usiende mbali,
nakuita, usiende mbali nami, usiniache
usiniache Bwana,
Naposhindwa nikuite,
Nikuite hivi leo,
hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
nisikie Bwana, usiende mbali, usiniache Baba, nakuhitaji. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Baba, kuita.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende
Mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Niongoze Bwana, niongoze Mfalme wa wafalme, nakuhitaji Yesu.
Inua tu mikono, mwambie Mungu, niko hapo, usinipite Mwokozi. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Usiniache, siwezi Baba.
Niongoze Yesu.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Nakuhitaji
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Niongoze Yesu.
Naamini, naamini Yesu, Hata safari iwe ndefu, nitauona mwisho, natabiri litapita, naamini litapita.
Hata safari iwe ndefu, nitauona mwisho.
Mwinulie tu Mungu mikono mbele zake, mwambie Mungu nakushukuru mchana wa leo. Mwambie tu Mungu ni asante kwa yote.
Asante Bwana.
Mwambie Baba, thank you for everything.
Asante Yesu. Asante.
Wait, just tell him, Father, thank you.
Mwambie Baba ni asante.
Just have faith in God.
Shukuru Bwana.
Just have faith in Him
Kuwa na imani ndani yake
that He will do everything for you.
ya kwamba atakutendea kila kitu kwa ajili yako.
Just surrender before the King of Glory
Jisalimishe mbele za mfalme wa utukufu kwa dakika moja.
for 1 minute. Just close your eyes.
Funga macho yako.
Just reduce the keyboard.
Punguza.
24.
Katika kitabu cha Zaburi 24
The Bible said that lift up your head, you gates.
Biblia inasema ya kwamba inueni, wacha malango yawe wazi.
Let the gates be open. And let the ancient king. And who is this king? Mighty warrior, King of battle. Hallelujah. I want us, as we end this service of worship, I want us to shout to Jesus. We shout to the Lord wherever, you, with all your means, with whatever you can. Hallelujah. Mungu amekupa uhai asubuhi ya leo, si ndio? We don't confess failure, we confess victory in the name of Jesus. So if God has healed you this morning, if the burden has been lifted from your yoke, tell him, Father, thank you wherever you are. Hallelujah. So I want you to shout to Jesus wherever you are. Shout to the Lord wherever you are. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ah, no, no, no. Oh, we are doing religiously. I want us to do like we are the sons of God. Sawa, tufanye kama mara tatu. We do it and then we enter into another session. Hallelujah. Mwambie jirani yako nimepona. Mwambie jirani yako nimepona. Don't look at your situation. Just confess victory in every situation. Hallelujah.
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 Hallelujah. We give you glory.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Wait, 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 wait.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Shout to Jesus wherever you are.
Hallelujah.
Hallelujah. We give the glory. Tell your neighbor, give me special. Haya, tufanye ya mwisho tumalize ya mwisho. The last one we finish. Hallelujah.
Ya mwisho tumalize.
Tell your neighbor, give me space. Hata Pastor Mnyao anaruka ruka.
Jipatie nafasi, mwambie jirani yako.
Vijana mko wapi? Ikiwa mchungaji anaruka hapa. Hallelujah. Hallelujah. Funga mshipi vizuri. Hallelujah. We are finishing.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, let me jump for my father.
Mwambie jirani yako, wacha nikamrukie baba yangu.
I feel like our father wants to eat noise today.
Nahisi kana kwamba Mungu anataka kusikia sauti zetu leo.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtoto wako anaanza kuongea huwa unasikiaje?
Raha.
Maneno hayatoki vizuri lakini unasikiaje? Raha. Hallelujah. Baba, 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 lakini unasema ai, mwanangu anaongea si bubu.
Amen.
Hallelujah. So sio sisi si mabubu kwa Mungu.
Amen.
Let's shout to Jesus wherever you are.
Leo tukafundishane. Amen.
Fundishana.
Ukafundishike na ukajue na ukafahamu. Ile pokea pokea, leo sipokea, leo nafundishika. Amen. Nataka nikafundishe jambo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume nataka tukafundishe toka pale. Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako mwandishi wa kitabu cha Matendo ni Luka.
Mwandishi wa kitabu
Si Paulo wala Petro, ni Luka. Yule yule aliyeandika Injili ya Luka. Hii linaonekana wazi kwamba kulingana na utangulizi wa vitabu vyote viwili, kitabu kile cha kwanza na likiandikia Theofilo, Matendo 1:1. Soma hapo kwenye microphone.
Matendo 1:1.
Moja, ili ujue na ufahamu. Unaposoma Biblia ukaanze kujua na kufahamu vitabu, nani aliyeandika, sababu yake ni nini na lengo lake lilikuwa ni nini kwa sababu ya kitabu hicho. Amen. Soma.
Matendo 1:1 inasema, katika kitabu changu cha kwanza nilikuandikia mpendwa Theofilo kuhusu mambo yote Yesu aliyofanya na kufundisha tangu mwanzo hadi siku ile alipochukuliwa kwenda mbinguni.
Tosha. Kwa hivyo Luka anaandika kwamba yeye anamwandikia Theofilo kwa yale mambo ambayo aliyasikia ama kuyaona. Linganisha na Luka 1:3-4. Mwingine soma. Ama soma.
Inasema Luka 1:3-4. Baada ya mateso yake alijionyesha kwao na kuwathibitishia kwa njia nyingi kwamba yeye ni yeye yu hai. Katika muda wa siku 40 baada ya kufufuka kwake aliwatokea na kunena kuhusu ufalme wa Mungu.
Baada ya kufa na kufufuka kwake, Luka anasema aliwatokea wengi, wengine wakiwa ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo kitabu cha Matendo aliyekiandika ni Luka, na mpokeaji ni mmoja anaitwa Theofilo. Mtindo mmoja wa uandishi na mwendelezo wa simulizi moja ya kihistoria. Kwa hivyo Luka anaandika Matendo akizungumza kuhusu mambo ambayo ni ya kuendeleza kutoka Mathayo kuja Luka kwenda Yohana, hivyo vitabu. Amen. Kwa hivyo anaandika kuendeleza yale mambo ambayo Kristo kule aliyafanya akiwa katika mwili wake wa asilia, na sasa anafanya katika Matendo katika mwili wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tuko katika nyakati za kutumika katika uweza na ulimwengu wa kiroho, maana ule wa asilia ya Kristo ulipita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wewe unatumika sasa hivi kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ndio maana nasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Amen. Ndio posa tuweze kuenenda, tuweze kushika, tuweze kutembea katika sheria na maagizo yake. Ienenda katika utakatifu, na utakatifu ni moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si matendo, si sadaka kubwa, si mikufu mikubwa, hapana, ni moyo ulio safi ndio Bwana anaokubali. Patia high five mwenzako. Si urembo na mikufu ya dhahabu na mambo mengi, moyo.
Moyo.
Haleluya.
Amen.
Baraka amehubiri hapa asubuhi uweza kwa uwezo na uweza ya kwamba Mungu haangalii. Sauli alipokosa kutii sauti ya Mungu ya kwamba enda kawaue Waamaleki wote, usisaze hata mtu mmoja. Sauli hakuona hiyo. Yeye aliona aende auwe baadhi ama auwe Waamaleki wote, lakini mfalme Agagi akamwache ili kwamba aweze kuhifadhi hata na vitu vingine ambavyo havikustahili yeye kuvichukua. Na Mungu akasema, nimeukataa ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo wewe bila kutii sheria na Maagizo ya Mungu katika moyo wako, hicho cheo chako Bwana aweza sema nimekukataa. Haleluya! Aweza sema nimekukataa. Kwa nini? Kwa sababu haujashika sheria na maagizo yake. Amen.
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 Uhusiano wa kitabu cha Matendo na Injili ya Luka. Injili ya Luka inaeleza yale Yesu aliyoanza kufanya na kufundisha, Matendo 1:1. Kitabu cha Matendo kinaonyesha yale Yesu anaendelea kuyafanya baada ya kupaa kwake. Kwa hivyo Yesu amepaa akiwa kule mbinguni, alipowaambia wale wanafunzi kwamba ngojeni katika chumba cha juu, naenda kutuma msaidizi aje ili awatie nguvu, ndio muweze kwenda na kufanya kazi ya Mungu. Ni uwezo wa Roho Mtakatifu ulioshuka juu ya wanafunzi, ndio waliponena kwa ndimi na kwa lugha. Baadaye Bwana akawatuma na kwenda na kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Uweza wa Roho Mtakatifu lazima ukawe ndani ya mteule ili Bwana akutumie ili ukatumike mbele za Bwana. Haleluya. Mungu hataki dhambi. Kitabu cha Matendo, Yesu akifanya kazi kupitia mwili wake wa kiroho, kanisa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo mhusika mkuu wa Matendo si Petro wala Paulo, bali ni Yesu Kristo akitenda kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu yuko 24/7.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu yuko.
Amen.
Fanya vituko, fanya mambo yako, lakini Yesu anatazama kwa mbali akiangalia. Amen. Amen. Kwa hivyo hata kama ni askofu, hata kama ni nabii, ni afanye kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Paulo anasema nifuateni kama anavyomfuata Kristo Yesu. Twamfuata Paulo, twamfuata Roho Mtakatifu, twamfuata Kristo Yesu. Kama Paulo amepinda, sisi tuangalie kwa makini, tusije tukafuata mtu, tufuate Roho ya Mungu na Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachungaji wako wengi wanapotosha watu kwa mafundisho ya uongo, wakiwapokonya pesa. Si maadili na sheria ya Mungu. Wameweka vipengeo vyao na mambo yao katika Biblia ili kupokonya watu pesa. Bwana Yesu asifiwe. Pima uwezo wa neno la Mungu la mtu analoongea. Pima na neno la Mungu. Je, aliyozungumza yanatoka hapa ama yanatoka kwake? Mtu aweza kusimama masaa mawili anahubiri na hata neno hatasoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako funguka. Funguka. Haleluya. Tufunguke macho. Tunapofuata Kristo tuwe makini na wale watu wanaotuongoza. Angora akianguka, fuata Kristo. Yeyote akianguka, kiongozi, fuata Kristo. Usinifuate nikiwa nimeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Saidini rudi katika nafasi, Bwana akanihesabia haki. Haleluya. Paulo anasema nisije nikahubiri, mwisho wake nikakosa ufalme. Karuhusu watu waingie na mimi nikakwama. Haleluya. Heshima, jina na cheo hakuna mahali kinakupeleka. Kitabu cha Matendo kina malengo kadhaa yanayoonekana wazi ndani ya simulizi yenyewe, kuonyesha kuenea kwa Injili kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitabu cha Matendo kinaonyesha kuenea kwa Injili ya Mungu, Injili ya Kristo Yesu. Muundo wa kitabu unafuata maneno ya Yesu katika Matendo 1 na anasoma hivi. Nataka nipatie utangulizi alafu tuende mahali hapo mbele. 1:8 Matendo 1:8
Inasema,
Kama unaweza kuandika, andika hivyo vitabu. Hapa hakuna kupokea leo. Sikia mafundisho ili usaidike. Si toa sadaka, toa hii na hii. Unakuliwa pesa na hakuna mahali kitu unapata.
lakini mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria hadi mwisho wa dunia.
Ndio. Kwa hivyo anasema mtapokea nguvu katika chumba cha juu, nanyi mtakuwa Ambayo Mungu alikuwa ameandaa kutoka mwanzo, sasa anaikamilisha kupitia uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Yerusalemu inaanza katika sura 1 mpaka 7, 1 to 7, tunapita hapo. Uyahudi na Samaria sura ya 8 mpaka 12, hadi mwisho wa dunia kufika Rumi sura ya 13:28. Andika hizo, itakusaidia. Ukisoma hii Biblia ni tamu, si kusoma tu. Unaposoma na kuelewa vipengee vile vinaenda na vile ambavyo ile muktadha yale ambayo inayoongea, ndugu, utasikia kusoma Biblia wakati mwingi kuliko kuangalia television. Haleluya, haleluya. Hiyo simu unayotumia na runinga na vipindi ulivyo navyo, wakati wa kusoma Biblia ni mchache, mpendwa. Utapotoshwa, hata sadaka utapeana kwa runinga itaenda na hakuna mahali utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako, sema asante. Vipindi vya televisheni, kuna vipindi ambavyo hata watu hatutaki kuvikosa, kama vile watu wa Arsenal na Manchester, ya kwamba liwe liwalo, lazima atoke kwa nyumba aende kaangalie mpira. Hana wakati wa kusoma neno la Mungu. Kukija mahubiri hapa na miujiza ya uongo, anaenda na peane pesa na hakuna kitu atapokea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumekosa kulifahamu neno la Mungu na kulisoma na kulielewa. Ndio maana tunatangatanga hata kuja kanisani kuchelewa, maana haujui maana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wacha ukawe chombo ambacho Bwana anaenda kukitumia. Haleluya.
Amen.
Wacha ukawe chombo ambacho Mungu anakiandaa. Amen.
Amen.
Kwa sababu wewe hapo ukiwa ndio unafundishika neno. Siku wewe ukiwa mahali ndio atakayesimama kwa ajili ya Kristo kwa wakati huo ili kulitukuza jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Hutaisha kuja kanisani kusikia. Siku moja Bwana atakutuma kwa mchungaji mahali, na haya yanayoongea kwako yatakuwa kama mafumbo kama hutashika. Bwana Yesu asifiwe. Itengeneze kwa chombo utakacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaandaliwa uwe chombo. Amen. Amen. Leo yupo, kesho hayupo. Leo niko, kesho sipo. Hii laini leo iko, kesho haipo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote kila mmoja na tarajio lake na tamanio lake katika moyo wake Bwana. Haleluya. Na ukimuuliza atasema nikikosa kile ambacho mimi nataka nipate, basi mimi natoka niende mahali pengine. Mwambie mwenzako usitoke. Haleluya. Haleluya. Usitoke. Fundishika mausia ya Mungu. Siku ukisimama mahali watu waseme hakika yule ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Si maarifa na ufahamu wa mwanadamu, la hasha. Amen. Kwa hiyo nakufundisha haya mambo ya juu. Kwa hivyo mimi nataka niongee kuhusu mambo na Paulo na Stefano. Amen. Stefano katika kanisa la kwanza akiwa mtendakazi pale, akiwa ni usher. Nienda kuunganishia sasa. Hili ni kanisa limejazwa Roho, wanaenda sasa na kuhubiri Injili, watu wanaokoka wengi wengi kwa sababu ya kutambua mambo na matendo makuu ya Kristo. Haleluya. Kwa hivyo Stefano pale naye ameokoka na yuko katika kanisa la kwanza, wakajazwa na Roho na sasa wanafanya kazi katika kanisa la Mungu. Kanisa lilikuwa linaongezeka mara kwa mara, watu wakihubiri, maana miujiza ilikuwa inatendeka na Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya utumishi wa Mungu, mambo yalikuwa yanatendeka makubwa. Kwa hivyo miji ikatikisika na kutikika kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Bwana alikuwa anatenda kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya utumishi wake. Haleluya. Fanya kazi ya Mungu katika uweza wa Roho Mtakatifu, si mawazo na nia na ufahamu wa mambo mengi. Haleluya, haleluya. Usisinzie, pata hii. Tusome maandiko sasa. Amen. Fungua nami Matendo pale mbele. Ndio wakati mwingine za panga panga mambo na hapa katika, lakini usijali.
Nani anaweza kusoma mbio mbio? Pastor John. Anaweza kusoma mbio mbio Kiswahili hiyo.
Basi.
Number 1 mpaka number 3 hapa.
Basi ikawa katika siku hizo,
Andika hiyo kama huna Biblia, andika hiyo. Tena kusoma nyumbani. Si mbaya.
wakati idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka sana, palitokea manung'uniko kati ya Wayahudi na wa Kiyunani dhidi ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahulika katika mgawanyo wa kula wa kila siku.
Sitoshe kidogo. Kwa hivyo kukatokea manunguniko katika kanisa, kwa sababu watu waliokuwa wamepewa zamu ya kugawanya chakula walikuwa wana ubaguzi wa kupatia wajane wengine na wengine hawapewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe uko katika nafasi gani Mungu amekupatia? Wengine unawasalimia, unawapatia kifua, wengine ni ndonga na unapita, na wengine ni high five na unaenda. Kukatokea manunguniko kwa wajane wa Wayahudi na wale wengine wakaanza kuleta shida, kwa sababu walikuwa wanaona kuna ubinafsi katika kanisa, kuna ubinafsi katika kugawana chakula, na hawa watu ni wajane, wakaanza kuleta manunguniko. Endelea.
Pili, wale mitume 12 wakakusanya wanafunzi wote pamoja wakasema, haitakuwa vyema sisi kuacha huduma ya neno la Mungu.
Sisi haitakuwa vyema kuacha huduma ya Mungu. Bishop na nabii na wachungaji hawataacha kumhudumia Mungu kwa sababu kuna manunguniko katika kundi. Lakini Bwana, wacha ukachague watu ambao wana uwezo wa kuifanya hiyo kazi, sisi tukaendelea na kumwimbia Mungu hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Soma.
Haitakuwa vyema sisi kuacha huduma ya neno la Mungu ili kuhudumu mezani.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema, waliojawa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazi hii.
Ndio.
Watu wakati sisi tutatumia muda wetu mrefu kuomba na kulihudumia lile neno.
Asante. Kwa hivyo wakaitisha kundi na wakawaambia wale wanafunzi kwamba wachague watu 7 wenye uwezo wa Roho Mtakatifu, wenye tabia na maadili mema, ili wakasimamie mambo ya chakula na kugawanya chakula. Lakini mambo hayo sisi kama watumishi wa Mungu, sisi sio sehemu yetu. Sehemu yetu ni kuchoma uvumba, uwepo wa Mungu ushuke na watu wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manunguniko katika kanisa, chunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sote tumeitwa kama watendakazi katika nyumba ya Mungu. Hakuna mkubwa wala mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mkubwa. Mimi ni kama wewe, wewe ni kama mimi. Waweza kutumika popote kwa chochote kile ambacho Mungu amekusudia ukatumike. Haleluya.
Amen.
Nikikudharau nimemdharau Mungu. Ukinidharau umemdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa lingefahamu hiyo, hatungekuwa na viwango, hatungekuwa na wengine tunasalimiana, wengine hatusalimiani. Hayo ni mambo ambayo yanamuudhi Mungu. Tukija kwenye ibada, baba, ibada za watu wanazikataa. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokuwa kila siku akienda mlimani kwa kumwita Mungu, maandiko yanasema uso wake ulibadilika, hata wana wa Israeli hawakuweza kumtazama kwa sababu ya uwepo wa Mungu ulikuwa umejaa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, ni nini hakiwezi kubadilisha? Kwa nini hawezi kubadilika? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana atataka hesabu ya maisha yako na hata kipawa alichokupatia. Umiza wengine, endelea kuumiza, lakini Bwana siku moja atataka hesabu ya kile kitu ambacho ameweka ndani mwako, kilikuwa cha msaada ama kilikuwa ni cha kuua watu. Patie high five mwenzako. Naona ameanza kukunja uso. Tunafundishana. Nafundishana ujue nafasi yako. Amen.
Amen.
Kisha mwenyewe hata siku hizi hajui kuomba, tutaenda mkutano wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Hao ni mapokeo. Mungu alimchagua kupitia mtumishi wa Mungu nabii.
Hakuchaguliwa na nabii, ni Mungu amemchagua. Amen.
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 Mungu alimchagua kama Stefano alivyochaguliwa, na kunachaguliwa watu saba wenye uwezo. Hata nafasi ya kuingia Bwana. Usicheze hapa, kuna tamaa nyingi za pesa. Wewe ukija kwangu bila sadaka, wakati mwingine naweza kuwa sitakuombea. Hapa kazi ya Mungu. Sikiza hapo mbele sasa. Amen. Kwa hivyo sasa kuna shuka mambo ambayo watu walikuwa hayapendi ndani ya Stefano, wakafanya shida ama wakafanya njama ili kwamba wamshtaki Stefano kwa sababu ya mambo ya kufanya kumuonea ama ya kuchagani si ya kumuonea ama kufanya nini? Yaani anashtakiwa na tendo ambalo silo. Bwana Yesu asifiwe. Yatakuja, lakini yakija simama na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanasema huyu kuna hili hapo chini, hebu soma hapo.
5.
Ya, 5, ngoja hapo mbele. Kuna watu walikuwa wanamshtaki Mungu hapo, wanamshtaki Stefano.
Nasema Stefano akiwa amejaa neema na nguvu za Mungu, alifanya ishara na miujiza mikubwa miongoni mwa watu.
Ndio.
Hata hivyo ukainuka upinzani wa watu wa sinagogi.
Kwa hivyo Stefano akiwa amejaa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu akawa anafanya kazi pasi kuangalia mtu. Katika huduma na kipawa na neema Mungu amempatia, Stefano alisimama thabiti na akafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako umekuja saa ngapi na hiyo kipawa na nafasi Mungu amekupatia. Siku moja utatoa hesabu ya maisha yako. Si kitambo. Anasema litakuja wakati wawili wamekaa mahali pamoja, tachukuliwa mmoja na mmoja ataachwa. Wengine watakuwa wanalima wako pamoja na jozi za ng'ombe, anachukuliwa mmoja, mwingine anaachwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jiulize moyoni mwako, mimi nitakuwa mmoja wa kuachwa. Maana hawa wawili walikuwa wanalala katika kitanda kimoja, si mchana, ilikuwa ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Pastor ameanguka. Ametaja siku wakiwa wawili, mchana si rahisi watu walale wawili, walikuwa ni usiku. Lakini Bwana aliposema ndio wakati wa kwenda, mmoja alichukuliwa, mmoja akaachwa. Mbona unafunga macho? Siko hivyo ama naongea yangu? Watakuwa wamelala pamoja. Maana jihesabu na ujipime katika hicho kipimo. Je, Yesu akija utapata nafasi mpendwa? Hata kama una cheo ambacho hatukiwezi, utapata mlango wa kuingia ama utaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanawali 10, maandiko yanasema walikuwa kuna watano werevu na watano ni wapumbavu. Ndio kanisa la Mungu lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa nahubiri kumbe mimi nami ni mpumbavu. Ningesema wewe ungenilaumu, lakini nasema mimi. Haleluya. Bwana Yesu, makofi mazuri.
Amen.
Usimdharau mtu wala usijidharau katika nafasi Mungu amekuweka. Stefano alisimama na kufanya kazi ya Mungu, hakuangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kukazuka mambo, hajui kuomba, hajui kuongoza, hiyo ni yako wewe, lakini Mungu amepata nafasi mpaka aendelee. Haleluya. Ndio watu wakazua. Hebu sikizia hapo chini. Nane hapo chini. Tuondoke mbio mbio. Nane hapo chini tuondoke.
Upinzani wa watu wa sinagogi la watu huru, kama ilivyokuwa linaitwa, la Wayahudi na Wakirene na Waiskanderia, na wengine kutoka Kilikia na Asia.
Yes. Yes. Sikia majina haya.
Watu hawa wakaanza kupingana na Stefano.
Basi hivyo ndivyo ilivyo kanisa. Ukionekana unafanya kazi vizuri, maneno lazima yatazuka. Haleluya. Ikionekana ndoa imesimama vizuri, mpendwa. Haleluya. Kama biashara inanoga, siku moja atatuma, atakuja, maana atatuma mtu. Haleluya. Na kama kipawa kinagusa watu, siku moja adui ataletwa, atakushtaki. Haleluya. Sisi tunaleta maombi ya kuji mtu, ila tufi moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mradi nimekuja katika nafasi yangu nayo haukuja, si shida. Amen. Tatoa hesabu, tatoa hesabu. Kwa hivyo watu wakainuka. Ndoa ikiwa iko sawa, mpendwa, shetani kuna wakati ataruhusiwa utoke katika hayo maeneo ya starehe, umuite Mungu na umuombe Mungu. Sema amen. Sema amen. Kijana ukiwa shule, wakati mwingine mzazi atakosa school fees, ufukuzwe, rudi nyumbani, uangalie maisha. Hawali nyama kila siku, wanakula na kumbu. Sema amen. Ni mpango wa Mungu. Bao sina pocket money, mimi hata midomo imekaa kwa kuwa najipaka lipstick, hakuna pesa, hakuna. Nafukuzwa, unarudi, ukija kufika Watu wanakula na kubali. Kwani mama ndio unakula na wewe kula maharage juzi na githeri. Bwana Yesu asifiwe. Unaruhusiwa kurudi kidogo uangalie yale maisha yale bali ujiweke vizuri, usicheze na masomo. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio hicho kipawa lazima siku kitajaribiwa, maana Mungu anatazama na angalie, je, huyu anaweza kubeba uzito wa majaribu ambao kule kazi iko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu 3,000 na 5,000 katika kanisa si kitu cha mchezo kuwaongoza. Amen. Kama hawakumi wanakutatiza. Hawa 20 na maelfu ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima iwe viwango vya maombi. Amen. Amen. Juzi na mwana challenge amekuja hapa siku moja na jioni. Hajavunjika moyo bado amekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima adui atumwe aje kujaribu. Je, utaanza kuwalani au utasema Bwana wasaidie wakaweze kuelewa na kufahamu kazi iliyo mbele yetu? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi enda achiliwa uvuvio huko mataifa kama bado tunakulana usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho mwenzako anatenda ambacho hakikufai? Hakuna mamilioni tunapata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Patie five mwenzako. Haleluya! Tupata nini hapa Bwana? Twaje kutiana nguvu tukafanye kazi ya Mungu. Baba amekupatia hiyo kipawa na karama, ukafanye kazi, ulete watu katika nyumba ya Mungu, si kuwaumiza na kuwatoa. Haleluya! Siku moja ukiwekwa kwa jukwaa uhubiri kule Furunzi, Bwana Yesu asifiwe, ndio utajua ule uweza ambao uko ndani mwako katikati ya kiwanja na kuwa unahubiri Injili, utashangaa. Waweza kuwa na maneno yako umepanga kakauka, na watu wakakuangalia, una asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa maombi na kumpenda Mungu na kupenda wenzako, maana ndivyo Kristo yuko. Bwana Yesu nakwambia, unapokuja kwa ibada na kufanya mambo katika Mungu unapata kibali mapema Bwana. Hilo ngumu ambao unasema ho anga zimefunga ni wewe, wenzako wamepenya kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Naomba siku moja nyinyi congregation, mtu mmoja hapa ni wakati wa Paulo anachukua hatamu sasa. Maana Stefano baada ya yale mambo kutukia, Stefano alienda akipigwa hapo mstari wa 8 juu. Paulo ndiye alikuwa shahidi wa kupokea zile nguo za wale watu waliokuwa wanampiga mawe Stefano. Na Paulo aliona raha na akafurahikia kifo cha Stefano. Hapo 8:8 hapo juu. Soma hapo.
21:8.
Soma 8 juu kwanza. Malize. 8 juu. 8 juu.
Chapter 9, chapter 8.
6, 27. Ujumbe unasema in the midst of the storm God is with you. Amen. Sijui kama wengine wamesikia. Katikati ya dhoruba unayopitia Yesu yuko pamoja nawe, hajakuacha. Amen. Hii kazi ya Mungu ni kama race ya relay. Ndio mbio hapo, maliza.
21:27.
Yes.
Zile siku 7 zilipokaribia kumalizika, baadhi ya Wayahudi kutoka sehemu za Asia walikuwa wamemwona Paulo ndani ya hekalu, wakachochea umati wote wa watu wakamkamata. Wakapiga kelele wakisema, Israeli wenzetu, tusaidieni. Huyu ndiye yule mtu aliyefundisha kila mtu na kila mahali kinyume na watu wetu, sheria zetu, hata hekalu hili. Zaidi ya hayo, amewaleta Wayahudi ndani ya hekalu na kupaka najisi mahali hapa patakatifu. Walikuwa wamemwona Trofimo mwenyeji wa Efeso akiwa mjini pamoja na Paulo, wakadhani kuwa Paulo alikuwa
Tosha, tosha. Sasa tosha.
amemwagiza.
Sasa Paulo aliyeona raha Stefano akiuliwa, sasa anaenda Dameski kulitesa kanisa kama vile Stefano alivyouliwa. Bwana majeshi, kwa sababu alikuwa amemchagua, akampiga radi katika uso wake na akamweka chini Kumuongoza kwenda kwa Anania ili kwamba aende akaombewe na atumike kama chombo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia usimcheke mtu anapitia majaribu, muombee na mtie moyo, maana hii kazi ya Mungu sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa Paulo amesimama kuhubiri injili ya kweli, watu waliokuwa wanamtambua kwamba ndiye aliyekuwa analitesa kanisa. Sasa watu wamezuka na kumwona ameingia hekaluni siku ya saba imeisha, wakaanza kuinua maneno, wanasema huyu hata anahubiria mataifa waje kulichafua hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa ni sisi na wewe ambao hatukuwa tuna hiyo neema ya kupata wokovu, lakini tukapata kwa neema ya Mungu kupitia Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ni chombo ambacho Mungu amekiandaa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kila mmoja hapa ni chombo ambacho Mungu amekiandaa kwa nafasi yake. Ukimwona anapitia majaribu, mtie moyo, usimnene vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona ameanguka, shike mkono muinue, maana ipo siku moja nao utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mbio, ukitazama mbio watu wanazokwenda, mtu ambaye hukutarajia ataanguka ndiye alikuwa wa kwanza na kijiti, akipiana yule mwenzake wa mwisho, huyo naye anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Naye ametoka vizuri kule nyuma na ni wa kwanza. Shatazama mbio, anguka tu. Walikuwa kwanza toka mwanzo, ni wa kwanza sasa, yule wa mwisho anakumalizia wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ameanguka. Hakuna guarantee ya maisha ya wokovu, ni neema Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna guarantee. Hiyo nyama unaokula kila siku, siku moja itaondolewa, utaenda kuonja. Wapo wamepata. Kama unataka kusoma vizuri historia, nenda kakae.
Pamoja na kujifunga kwa kiapo.
No, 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 no. Nimeenda tarudi nyuma. It's 27:1, eh? Tuko 27:1. 27:1. Tulikuwa 21.
7.
1, eh? Hebu angalia 27:1. Mbio mbio. Paul is sent to Rome.
Chapter 20.
Ameshikwa sasa Paul, 27:1. Paulo ameshikwa sasa, amepelekwa sasa, anaenda kwa mahakimu mmoja baada ya mwingine na afike mpaka kwenda Rumi. Sita kwa mambo yote kisoma yote itaipata vizuri. Lakini tumalizia maana hata saa 7 na nusu. Sitaki kuwachosha hapo watu kuanza kulia.
Ilipoamuliwa kwamba tungesafiri kwa njia ya bahari kwenda Italia, Paulo na wafungwa wengine
Mataifa.
Wakakabidhiwa kwa askari mmoja jina lake Juliasi, ambaye alikuwa wa kikosi cha walinzi wa Kaisaria Augusto. Tulipanda meli iliyotoka Adramitio iliyokuwa inakaribia kusafiri kwenda kwenye bahari zilizopo pwani ya Asia. Tukaanza safari yetu tukiwa pamoja na Aristarko Makedonia kutoka Thesalonike.
Tosha hapo, soma namba 14. Namba 14 hapo hapo.
14. Lakini ni baada ya muda mfupi ikavuma tufani kubwa iitwayo Yorakilo toka kisiwa cha Krete.
Yes.
Meli ikapigwa na dhoruba na haikuweza kushindana na ule upepo. Tukarudishwa baharini upepo ulikokuwa unaelekea.
Wakarudishwa baharini, wanataka kwenda hapa Kilifi, wametoka hapa Malindi wanaenda Kilifi, lakini walipotoka tu hapa Kilifi, kuna upepo katika mashariki ukaunganika kusini, mashariki ukaunganika hapa, ukawatupa kwenda kwa bahari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo wateule walivyo katika kazi na maadili na neema ya Mungu ambayo ametupatia. Amen. Waweza kuja upepo, lakini hata kama kutakuwa na upepo, hata kama kutakuwa na dhoruba, Paulo aliwaambia tulieni katika chombo, asije hata mmoja akashtuka na akatoka.
Meli zinapita, maana zilikuwa ni zile mashua zenye kuweka nguo, watu 200 kama 60 na kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mashua ambayo inatumia upepo kwenda, si mashine. Sasa wameinua matanga wakiona kwamba wanatoka vizuri hapa mlango wa Buntuani, lakini waliposonga pale mbele upepo ukainuka na ukaanza kuwapeleka katika maji makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Waweza kuwa unapitia hiyo hali, Mungu akupatie neema ya kutulia katika chombo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako yaweza kuwa inapitia changamoto kama hizo, lakini usitoke katika ndoa, tulia. Bwana yuko katika usukani. Biashara yaweza kuwa inaanguka, waona haina mapato, nyumba inafungwa na hata madeni yamekusonga. Tulia katika chombo, mwite Mungu na utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Baba yuacha katika nyumba, hana mkate kwa mkono, mama mtie moyo asijifunge kamba. Tulia, mtie moyo, atulie kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kusu, mvua inanyesha, biashara haziendi. Amen. Milango karibu inafungwa kwa sababu madeni. Loan ulichukua na sasa wanakusukuma kwa sababu biashara haizalishi kama inaleta faida. Tulia katika chombo kwa imani, Bwana atakuvukisha. Haleluya. Watoto waonekana kana kwamba hawasikii, tabia zao ni mbaya, hata performance yao iko chini. Tulia, usimkemee, asije akajitia kamba. Bwana akaulize roho kwako. Yesu asifiwe. Si wote walitarajiwa kupata A, mwingine atapata E, lakini atajenga ghorofa kwa kile kipawa Mungu ameweka ndani mwako. Amen. Usifananishe wako na mwingine. Haleluya. Na brother mimi pale amesoma mwisho standard 8, standard 7, hata cheti hana. Sasa anajenga ghorofa. Yeah, 23 12 ndio. Hiyo hiyo.
Jana usiku malaika wa Mungu yule ambaye mimi
That is number 23 12. 23 12. Na wakatakata hiyo ili kwamba tumalize mapema. 23 12, eh?
Ulipopambazuka, Wayahudi wakafanya shauri pamoja na kujifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala kunywa mpaka wamemuua Paulo.
So number 16, but the son of Paul's sister heard of the ambush. Number 16.
Lakini mtoto wa dada yake Paulo aliposikia juu ya shauri hilo baya, alikwenda kule kwenye ngome ya askari na kumweleza Paulo. Ndipo Paulo akamwita mmoja wa wakuu wa maaskari akawaambia, Mpeleke huyu kijana kwa jemedari, analo jambo la kumweleza.
Yes. Yes.
Hivyo yule mkuu wa maskari akampeleka yule kijana kwa jemedari akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita na kuniomba nimlete huyu kijana kwako kwa sababu ana neno la kukueleza. Yule jemedari akamshika yule kijana mkono, akampeleka kando na kumuuliza, unataka nikwambie kuniambia nini? Yule kijana akasema, Wayahudi wamekabiliana na kuomba wakuombe umpeleke Paulo kwenye baraza lao kesho kwa kisingizio kwamba wanataka kufanya uchaguzi wa kina na shauri lake. Lakini usishawishiwe na hao, kwa maana zaidi ya watu 40 wanamvizia, wamejifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala kunywa mpaka wamemuua Paulo.
Yes. Tosha. Zaidi ya watu 40 wamefunga na kula kiapo ya kwamba hawatakula hawatakunywa mpaka wahakikishe Paulo ameuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haitatendeka katika jina la Yesu Kristo. So katika hiyo meli walipokuwa Paulo anaenda, mwisho wake ilipitia dhoruba, mambo mengi, mpaka ikaenda ikagonga mwamba na ikapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Soma vizuri hiyo story. Paulo aliwaambia walipofika katika kisiwa fulani pale, akawaambia Huu wakati huu wa baridi si vizuri kutoka na kwenda, kwa sababu hii tunapotoka hapa na kwenda, ni tahadhari alikuwa anawapatia hii kuweza kutokea tufani na ikaleta shida, na ikawa tutaazimia kuangusha mizigo yote hata meli pia, lakini sisi tunaenda kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyekuwa ndiye mwenye meli na aliyekuwa ndiye mwenye ile mizigo na ile shehena wakamdharau Paulo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfungwa, ametiwa minyororo, wakiwa na watu 200 kama 60 na kitu wako katika ile hiyo meli. Wakamdharau kwa sababu alimwona huyu mtu yuko katika minyororo na anatuambia hivi, aachana naye, ng'oa nanga na twende. Na walipotoa nanga na walipopiga machua na kwenda, dhoruba ikainuka na meli ikapelekwa mwisho wake ikaenda ikalamba mwamba. Hiyo ni kwa mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe. Meli kaangamia. Lakini Paulo akasema sasa watu na waanze kutoka, anayejua kuogelea aogelee aende. Yule mkubwa alitaka kuwaua, lakini kwa sababu ya heshima ya Paulo akasema la hasha. Alipotoa hiyo amri, wakatoka wakaogelea, wengine wakashika vipande vya lile boti na wakapata kutoka wakiwa wako salama. Maana Paulo alikuwa amesema tutaangamiza vitu vyote, lakini sisi hakuna hata mmoja atakayekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itatokea, lakini Bwana atakuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Simama wima, maanake hawa watu hakuna mtu aliyetaka kutoka katika chombo, walitulia. Maandiko yanasema walikaa kwa siku kama siku 14 bila hata kula chakula. Maana dhoruba ikiingia katika maisha ya mtu, hata hamu ya kula inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kama walikuwa wanakunywa maji na kula vyakula vidogo vidogo kwa wasiwasi na woga, maana wanaona wanaangamia. 14 days. Kumbe unaweza kuachishwa chakula pasi kujua, ukishtuka umeenda muda mrefu. Haleluya, haleluya, haleluya! Na kutia moyo katika majaribu unayopitia, simama wima, mwite Bwana na mtazamie Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuvunja moyo, watu wanaweza kukuumiza, watu wanaweza kusema haufai, lakini weka mtazamo wako kwa Kristo Yesu, maana utafika salama katika kipawa na karama na neema Mungu ambayo amekuwekea. Anasema na mpango mzuri juu ya maisha yako, na ni mpango wa kukufanyia mambo mazuri, sio mabaya ya kukuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikitumika, kesho nao ukatumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen, amen. Mungu hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi. Weza kuona chombo hakifai ukakidharau, lakini Bwana hicho hicho kakitumia. Watu walikuwa wanamuona Paulo muuaji, lakini Kristo akamtumia huyo kwa kutufikiria sisi mataifa. Maana wale wanafunzi ingekuwa ni vigumu kutufikiria sisi, lakini elimu iliyokuwa ndani ya Paulo, ujasiri na hekima na mambo ambayo alikuwa ameweka ndani mwake, ujasiri alikuwa nao wa kwenda kuwa watu, hata kama wanahubiri kwa mchana mchana, anakuchukua na kutia minyororo na anamalizana na wewe. Kwa hivyo Mungu akaona huyu anastahili kwenda kuhubiri kwa mataifa. Ndio Paulo anaingia Rumi akiwa katika mateso na minyororo, lakini watu wa Rumi wakamjua Kristo na mataifa tukapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba neema siku moja Bwana akutumie, akutumie kwa njia ya ukuu na uweza, maana Mungu ndiye anajua ameweka nini ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sitakudharau, sitakudharau. Amen. Mimi sina moyo wa kudharau mtu, haijalishi jina ama viwango ambavyo niko. Amen. Juzi nilipiga deki na Mama Njira hapa,